Jina langu naitwa Upendo Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuwepo leo tunapozindua lebo ya inayokwenda kwa jina la TAKATA. Hii lebo ni kwa ajili ya kuwasaidia waimbaji ambao wanapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na mimi nikaona ni kitu chema, ni kitu kizuri kwa ajili ya kuwasaidia waimbaji wetu, kwa sababu waimbaji wengi sana wanatamani wangemwimbia Mungu lakini wanashindwa, wengine ni uwezo na sababu mbalimbali, lakini wako tayari, wengi wako tayari kumtumikia Mungu. So nimeona ni jambo jema sana kwa mtu kujikaza na kujitoa kuweza kufadhili waimbaji. So nachoweza kusema ni kwamba watu watafute hawa watu. Hii lebo ya TAKATA wanashughulika na hizo kazi. Basi ni vizuri upate namba zao, ujue wanapatikana wapi, wanapatikanaje, na uweze tu kuonana nao, kuongea nao ili uweze kuona kwamba waweze kuona wanaweza wakakusaidiaje. Kama una kipaji sio utani, basi unaweza ukawasiliana nao ili waweze kukusaidia. Hii inaweza nikasema ni neema ambayo Mungu ametuletea.
Kwa majina naitwa Peter Lubango, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ila kwa siku ya leo tuna jambo ambalo ni mpya kabisa. Ni jambo la uzinduzi wa lebo ya TAKATA. Lebo inaitwa TAKATA, lebo ambayo ni inahusisha masuala ya gospel. Mnawaona wote hapa ni baadhi ya watu ambao wapo kwenye lebo. Kulia kwangu na kushoto kwangu kuna maproducer, kuna madirector na kuna mwimbaji ambaye ndo mwimbaji wa kwanza kabisa kuwepo chini ya lebo ya TAKATA. Jamani, TAKATA ni lebo ya gospel, ni lebo ambayo ni mpya kabisa nchini, ndo tumeanza sasa hivi. Kama kawaida tutakuwa tuna nafasi ya kumchukua mwimbaji mmoja baada ya mwingine kutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu atatujalia. Tunajua wote tumezoea aina fulani ya uimbaji wa gospel, lakini sisi kuna aina fulani ambayo tunataka tuwaoneshe watu kwamba hii pia ni uimbaji mzuri sana wa kumwimbia Mungu. Na utofauti ambao nimeuzungumzia, sijazungumzia kwamba utofauti kwamba sisi tunaimba hivi na wengine wanaimba hivi, hapana. Lakini utofauti wetu ni aina ya kuwafikishia watu ujumbe wa gospel. Wengine wanaimba kwa kujitegemea. Kwa maana kwamba mwimbaji anaweza katoka mwenyewe binafsi akaimba, ila sisi tunaimba kwa kushikana mkono, ndio tofauti wetu. Tunashikana mkono kama lebo, ina maana tunakupa nguvu kutokana na uwezo ambao Mungu ametubariki, tunakupa nguvu afu tunakusogeza pale ambako tunaweza tukakusogeza kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunashikana, tunaungana katika kumsogeza mmoja baada ya mwingine.
Moyo wangu umelemewa, moyo umezidiwa, moyo wangu umeonelewa, moyo ubebe mangapi? Moyo wangu umelemewa, umezidiwa, moyo umeonelewa, lini utasimama unachechemea? Moyo utabeba mangapi kwa changamoto ya dunia? Moyo ongeza imani na utulivu utafika, hasira punguza, hata ulale njaa kesho utapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yo Day. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi katika kuwa mmoja wa mwimbaji katika lebo ya TAKATA. Hivyo kama waandishi wa habari Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, naomba mnipokee na kile ambacho Mungu amenipa kuwafikishia wanadamu kwa nafasi yangu, basi nami nikitumie hicho. Lakini pia niseme kwamba kwa upande wa ujio wangu ninakwenda kuachia EP inaitwa Swala la Muda. Nimeita Swala la Muda kwamba wakati sahihi wa Mungu ukifika, basi kila kitu inakwenda kwenye wakati sahihi.
EP inaitwa ni Swala la Muda. EP na nyimbo 4. Wimbo wa kwanza unaitwa Ulisikia Wapi. Wimbo wa pili unaitwa Mungu Hana Baya. Na wimbo wa tatu unaitwa Moyo, na wa nne unaitwa Dokta. Hiyo ni EP ya nyimbo 4 ambazo Bwana Yo Day Anaenda kuitoa usiku wa leo. Kikubwa tunawaombeni Watanzania wote waliopo nje ya Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, tumsupport. Ndo bado ameanza, lakini tuendelee kuisupport TAKATA, lebo ya TAKATA au TAKATA Sound. Tuungane kwa pamoja, tushambulie. Boomplay itakuwa inapatikana, Audiomack, Amazon, EP itakuwa inapatikana. Ila YouTube tunaweka ni wimbo mmoja tu, ni video ya wimbo mmoja tu YouTube unapatikana. Maana EP nzima itapatikana kwenye platform zingine, ila YouTube ni wimbo mmoja tu ambao ni Ulisikia Wapi, utakuwa na video yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na ambao wanaishi nje ya nchi, tunaombeni support yenu kwa ujumla. Tuungane pamoja kusupport kampuni mpya au lebo mpya ya TAKATA, maana bila nyinyi hatuwezi kuisogeza ikawa mbali zaidi au ikafika mbali. Ina maana tunawategemea sana kwa support yenu. Tunaombeni popote mlipo, jitahidini kutufuatilia, tuna kazi nzuri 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 zaidi. Mwimbaji wetu yuko vizuri, Mungu kambariki vitu vingi. Mnaweza mkatutafuta kwenye WhatsApp, tunapatikana namba kawaida pia, namba ni hiyo moja, 0753982426. Naomba kurudia 0753982426. Naomba utupigie ukiwa una swali, kutusupport chochote kile ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya Mungu, tusupport. Instagram account yake mwimbaji wetu mpya anaitwa Yo Day. Ukienda kuisearch Yo Day, unaandika YO, unaweka alama dash, afu unaandika day, day ya siku ya Kiingereza, utampata kabisa. Kwa hiyo ni Yo Day, yo_day. Ukiandika hiyo inapatikana Instagram, lakini pia unaweza kunitafuta hata mimi Peter Lubango, ni Peter_Lubango. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote. YouTube account ni hivyo hivyo. Channel ya YouTube ni Yo Day kwenye account yake, na kwenye account yangu ni Peter Lubango. Kwa hiyo jamani, tusapotiane. Narudia tena, naomba support yenu kwa unyenyekevu zaidi. Jamani, tusapotiane ili tuweze kuendelea. Asanteni sana.